Kwa sababu kufanya event sio kitu kidogo. So Mungu akitupa nguvu ambayo tunao sasa hivi tutakuwa tunafanya.
Okay.
Na pia kuna couple ambazo uliziposti kwenye Instagram, ambazo kuna couple ambazo watu wanani wasanii ambao wameshaoana, kuna wengine ambao hawajaoana kabisa.
Yeah.
Ni couple ipi ambao unatamani wawe kama Jux na mpenzi wako ambaye amefunga ndoa?
Kila kitu kina wakati wake, kila kitu kina muda wake jamani. Mimi nawaombea heri wote, wale wote ambao wameingia kwenye ndoa, Mungu awabariki sana, na wale ambao hawajaingia kwenye ndoa, inshallah Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi, kwa sababu ndoa ni jambo jema, basi Mungu atatia mkono wake.
Na pia tumeona leo Diamond Platnumz akiwa amemuishi mpenzi wake siku ya Valentine Day leo ya ambayo ni Zuchu. Comment yako ulisoma na wewe kitu gani ambacho labda ulikinote kwenye ile comment?
Oh, sorry, could not.
Nasema Diamond Platnumz alimposti Zuchu na kuandika ujumbe mzuri sana kwenye Instagram yake.
Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho labda umekiona kwa hao wapenzi Diamond pamoja na Zuchu?
Kitu gani kuona? Mimi nachoona kwao ni wanapendana sana na nafurahia mahusiano yao na ninatamani sana waendelee kuwa hivyo hivyo. Yeah.
Okay, Nandy, anyway, it's your day na leo uko na Billnass. Zawadi gani ya muhimu ambayo pia leo umempatia ikiwa ni special day kwenu siku ya Valentine?
Private.
Nandy bana, tumeona mara nyingi Billnass amekuwa anakupatia zawadi, alikuzawadia gari nakumbuka last time.
Yeah. Tumezoea sana kuonyesha zawadi tofauti tofauti kwenye mitandao, but this time zawadi ilikuwa private kidogo. Yeah. Zawadi ilikuwa imetoka laboratory, kwa hiyo atawajuza very soon.
Okay.
Labda pia kutakuwa na after party.
After party tutawajuza kwenye stage.
Lakini pia Nandy, watu wengi wanasema wewe unawazidi pesa wasanii wote wa kike. Je, ni kweli hili wanaloongea watu?
No, sasa sijui kiukweli.
Sure, lakini wewe ndo
Sijui.
Piga sound.
Naam, kama unavyoona hapo wanandoa hao Billnass pamoja na Nandy wakiwa wamefika hapo, wamezungumza mengi ikiwamo swala zima la siku yao ya leo, siku ya Valentine. Wao wakiwa kama Valentines wamefika hapa kwa lengo la kujumuisha watu wote ambao walikuwa wana nia kwa pamoja kama Valentines, basi wanajumuika hapa Warehouse kwa lengo la kuperform ngoma zake, lakini pia wasanii mbalimbali wako hapa. So kama unavyojionea hapo Billnass na Nandy wakiwa wanatoka, maybe huwa huku wanapokwenda ni kwenda kubadilisha nguo kwa ajili ya kufanya performance yao ambayo inakwenda kufanyika hapo baadaye.
Tukio unazungumzaje siku ya leo?
Sijakusikia vizuri.
Unazungumzaje siku ya leo, tukio kubwa kabisa kutoka kwa dada yako Nandy na bosi wako?
Kwanza kabisa napenda kumpongeza bosi wangu kwa hichi kitu anachokifanya hapa, na siku ya leo ni nzuri sana na niko very excited.
Okay, umejiandaje so far?
Nimejiandaa, maandalizi ni makubwa kama mnavyoona.
Okay, tulitegemea Yammy ungeingia maybe na shemeji yetu kwa sababu leo ni special day pia kwa wapendanao, labda pengine ungetu surprise leo. Kwa nini bado umekuwa unatu surprise, unakuja mwenyewe mwenyewe tu?
Mimi nipo single.
Upo single mpaka leo eh?
Yes.
Approaching za hapa na pale hazi bado
Zipo lakini bado sijaamua.
kwa mastaa hawa wakubwa ambao tunawajua, si ndio eh?
Na watu mbalimbali.
Okay.
Yammy, tulikuona uko karibu na Mbosso na sasa hivi Mbosso anaumwa. Kipindi hiki ni cha wapendanao. Naamini unampenda Mbosso kutokana na project ambazo mmefanya.
Ndio.
Umezungumza naye tangu ameweka wazi kuwa anaumwa?
Yes, nimezungumza naye mara nyingi. Nilienda pia kumuona.
Okay. Wewe hatujaona ukirekodi, tunaona watu wanarekodi lakini wewe hatujakuona.
Sasa mimi si lazima ni record, lakini nilimuona.
Ulijisikiaje baada ya kusikia Mbosso anaumwa?
Nilishtuka.
Eh. Ulistuka, taarifa ulizipata wapi, mtandaoni au mlikuwa mnawasiliana?
Tulikuwa tunawasiliana.
Mlikuwa mnawasiliana.
Ndio.
Ulimuona wakati amerudi nyumbani ama ulienda kumuona hospitali?
Nilimwona wakati amesharudi.
Okay.
Yammy, kwa sasa hivi management yako imeandaa shughuli kubwa ya Sugar and Valentine with Spice. Unajua na wewe unaona hatua gani imechukuliwa kubwa na Nandy sasa hivi, na wewe unatamani kufanya kitu kama hicho siku moja?
Yeah, natamani.
Ya, pia natamani kujua decoration yako nzima ya uvaaji umegharimu shilingi ngapi?
Pesa nyingi sana.
How much?
Tutataja siku nyingine.
Ah, okay, nafurahi kukuona leo.
Nafurahi pia. Asanteni, asante.
Unasema Yammy, unasema uko single lakini Dvoice anasemaga huwa anakupenda sana. Kuna nafasi kwa ajili ya Dvoice?
Hapana.
Kwa nini?
Jamani.
Yammy Mbosso ana
Okay, Zailisa, leo kumekuwa na comment nyingi sana juu ya vazi lako ambalo pia umeshona gauni ambalo lina picha ya Manara.
Idea imekujaje ile? Ni wewe mwenyewe ama ni designer wako?
Ni Ana tumpe maua yake. Mimi nilimwambia Valentine inakuja tunafanya nini, akanambia we subiri. Mimi sijawahi kuangusha na kweli hajaniangusha.
Manara kasemaje baada ya kuona ile gauni?
Amefurahi sana.
Okay. Imekosti kiasi gani ile gauni?
Siwezi kusema, tumuulize Ana.
Eh? Maana wewe sio mchezo kwenye swala la magauni.
Tumuulize Ana collection.
Nakumbuka last time gauni lako lilienda viral sana. Lakini pia this time around tumeona pia gauni limeenda viral. Ni magauni ya gharama gharama sana. Eh?
Kawaida. Mimi ni balozi kwa kawaida.
Bwana Zai, unene wako watu wanasema kwamba huenda ukawa ni ujauzito wa Manara.
Huo ujauzito tangu ulipoanza kusema jamani.
Eh?
Amesema mwaka huu
lazima mtoto aje.
Inshallah tunatafuta.
Kweli eh?
Mashavu yamenenepa, yametoka kifua.
Mwili umekubali.
Nimeridhika.
Miezi mingapi?
Nimeridhika.
Umeridhika, sio ujauzito. Sio baadaye
Ukiwepo mtaona.
Lakini umemwita Manara baba Kijacho, umemwita, nimeona pale
Kijacho si kitu ambacho kinakuja.
Mwaka huu, si ndio?
Inshallah.
Uhakika.
Inshallah.
Basi sawa Zai, ka enjoy.
Haya, asante.
Ready, let's go.
Okay, Faima, kwanza
Faima, mambo.
Aliyekuvalisha ni nani?
Kiamira. Kiamira Design.
Unajisikiaje kwanza kwenye event ya Nandy?
Najisikia vizuri. Nasikia joto.
Okay, na pia tulikuwa tunafikiri kwamba utakuja na mpenzi wako ambaye ni Rayvanny. Leo umekuja peke yako. Why?
Yuko busy jamani. Ana majukumu yake ya. Yuko busy.
Na hii siku ni kubwa sana ya wapendanao na mashabiki wangetamani kuja na mtoto wako pamoja na Rayvanny, lakini Rayvanny hayupo kwenye red carpet hapa. Ni kitu gani ambacho kimefanya Rayvanny hayupo kwenye red carpet?
Kama nilivyokuambia, ana majukumu yake ambayo yanamfanya yuko busy. So siku hii ya leo ni siku kubwa ndio, lakini kwenye moyo wetu tunajua wenyewe tunapendana.
Okay, jana Rayvanny alikuwa pale Mlimani City ambaye alialikwa na Lewis na Shusho. Ndio alisema kwamba angetamani angeachana na muziki wa kidunia na pia angeokoka. Kwa wewe kama mke wake unajisikiaje kama Rayvanny akaachana na muziki wa kidunia na kuanza kusali?
Maamuzi yake kama ni sahihi, basi kwangu pia yatakuwa sahihi.
Okay, Faima, hongera sana, umependeza sana. Okay, labda mashabiki wangetamani wa inspire kwa namna ulivyotokelezea leo. Ni shilingi ngapi imetumika hadi kupendeza kiasi hicho?
Designer wangu ashaongea pale.
Ati?
Designer wangu ashaongea pale.
Okay, kilichowashtua wengi, wajibu hili Faima. Kilichowashtua wengi leo ni watu kumwona Rayvanny amechapisha picha yake kwenye Instagram ikiwa ni siku maalum ya wapendanao. Watu walitarajia labda ataposti ukiwa naye au atakuposti wewe, lakini cha ajabu amejiposti yeye. Nini ambacho kinaendelea between you wawili?
Picha sio kipimo cha upendo. Kuna picha nyingi sana ameshaniposti, tushapostiana sana, so hiyo ni kitu cha kawaida.
Why Valentine hii asikuposti tena?
Hapana, it doesn't matter. Yeah.
Amani ipo between you wawili Okay, Jux na Priscilla tayari wamefunga ndoa.
Kabisa.
Vipi wewe na Rayvanny, nini ambacho mnafikiria hadi sasa?
Kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Jamani, nimechoka nasikia joto.
Naomba njia, naomba njia.